Kikundi cha ulinzi shirikishi maarufu Sungusungu kilichopo kata Ndevelwa mkoani Tabora kimemuomba mgombea ubunge jimbo la Tabora mjini Hawa Mwaifunga pindi atakapochaguliwa katika nafasi hiyo asaidie kukitetea ili kazi za ulinzi wanazofanya zitambulike na vikundi vingine vya usalama. Sungusungu hao wameeleza changamoto zao mbele ya Hawa Mwaifunga, ambapo wamesema mara nyingi wanapotekeleza majukumu yao hujikuta wakiangukia mikononi mwa jeshi la polisi kutokana na sababu za kuto kutambulika kwao.
Ikelo yane legelela hanaho.
Utapokuwa madarakani utukumbuke sisi wasungusungu, kwa tuna changamoto nyingi sana. Msipotupa semina kwa mara kwa mara, mara nyingi tunaingia kwenye wimbi ambalo tayari vijana wetu wanaingia kukamatwa na polisi, kwa sababu tunakeuka taratibu zingine za serikali. Naomba utapokuwa madarakani ututambue sisi tupo Ibasa hapa, kutuletea semina mara kwa mara ili tuende sambamba na serikali.
Sisi tunataka katika hali ambayo ukifika kwenye madaraka, na mimi nitarudi pale pale kwenye madaraka, utusaidie kero zetu tunataka ili utuongoze na kutuongoze utaratibu unaotakiwa kiusalama. Kuna mengine ambaye yani yanaonekana tunashindwa kuyapata, lakini kama ukiwa upo karibu na sisi, naona utatuongoza vizuri na kujua utaratibu wa usalama zaidi.
Mimi kero yangu naomba tu waheshimiwa, hii jeshi hii sungusungu nilikuwa naomba muipatie jezi.
Lakini changamoto yetu ni ya mavazi ile ile ya mavazi ya sungusungu.
Akizungumza na kundi hilo baada ya kupokea maoni na changamoto wanazopitia, Hawa Mwaifunga amesema kuwa pindi atakapokuwa mbunge wa jimbo analopigania atahakikisha sungusungu na vyombo vya ulinzi watakaa pamoja kuweka mikakati ya kuimarisha usalama hasa katika maeneo ya vijijini.
Ukweli na wale wenzetu wana mbinu mbalimbali, wana mbinu mbadala za kuweza kusaidia huku chini kuweze kuwa na amani. Na ni ukweli kwamba kama kuna vurugu zimetokea huku, kutafuta askari atoke mjini mpaka afike huku, wanaweza wakakuta maafa makubwa zaidi. Lakini kwa sababu nyinyi mpo, mnajitahidi kwa kadri mnavyoweza kutuliza hali na hali ikawa shwari. Kwa hiyo naomba niwaahidi, na mimi na diwani wangu, dada yangu, mama yangu Sada, Mungu akitujalia tukifanikiwa kupata nafasi hizi, tuje tukatafute njia mbadala ya kuja watu waweze kupata mafunzo, kwa sababu kwanza wenyewe wameona na wameyataka. Kwa hiyo wanahitaji kupata mafunzo mbalimbali ili waweze kuwa walinda amani bora kuliko walivyo hivi sasa. Lakini pili, wamesema hata silaha wanazotumia tofauti na silaha wanazotumia wenzao. Sasa nadhani tukishapata yale mafunzo, kama kutakuwa kuna chochote kinachohitajika kwa ajili ya nyinyi kulinda, basi nafikiri wale watatupa maelekezo zaidi ili kuweza kuona ni namna gani ambavyo na nyinyi mnaweza kuwa na vifaa vitakavyowasaidia kuweza kuzuia uhalifu ama hali yoyote ya taharuki katika maeneo yetu. Kwa sababu ya watu kujitolea, sisi viongozi tuendelee kuwaunga mkono watu hawa kwa sababu wanafanya kazi ambayo wanajitolea. Tuwaunge mkono, tuwasaidie pale wanapotuhitaji. Dada yangu Sada, wanapotuhitaji tuwasaidie, tuwe karibu nao kusikiliza changamoto zao kama hizi ambazo wanazisema.
Sanjari na hayo, mgombea ubunge jimbo la Tabora mjini Hawa Mwaifunga amewapongeza sungusungu kwa kazi ya kujitolea wanaoifanya, huku akiwaahidi uhusiano imara kati yake na kundi hilo ikiwa ni misingi ya utawala bora. Mimi ni Faraja Simkwai wa Radio Tabora FM.